Dada yangu, kusema kweli unapendeza.
Asante.
Ungenikaribisha, ningekaa tu.
Kwani kuna nini?
Aswa, hapo ndo nilikuwa napatafuta. Jana katika matembezi yangu nimepata taarifa kuwa ni mchawi.
Kidonda moyoni mwangu ndio iko dada yangu hapa. Kwanza sisi tangu nilipokuona nilitokea kupenda sana.
Asante rafiki yangu kwa ushauri wako mzuri.
Lakini unisamehe kama nitakuwa nimekukera. Jua litoka.
Ah!
Dada yangu, kusema kweli unapendeza.
Asante.
Unajua dada yangu, mimi nikishakuja nifaulu katika kazi yangu hii ya kuokota makopo, kiukweli utapendeza kuliko hivi vitu vingine.
Kaka, mimi naenda shule.
Sawa, nenda salama dada yangu, ujikaze katika masomo yako ili ukajikomboe kwa haya maisha.
Mungu akujalie neema. Ipo siku yetu tu.
Na mimi naamini katika hilo. Acha tumwachie Mungu, ndo mwenye uwezo wa yote. Tunaweza tukalala tunalia, lakini asubuhi tukacheka.
Kaka, una story nyingi. I love you, brother.
Oh, I love you too, my sister. Kiukweli nenda shule, mimi napambana katika kazi hii ya kuokota makopo, ingawa hata wengine majirani zetu wana nyumba za mawe, lakini sisi bado tunaishi ya udongo. Nitapambana katika hili, toa shaka.
Sawa kaka.
Sawa, nenda salama.
Sawa.
Karibu kaka. Nikuletee kitu.
Hata kama haungenikaribisha ningekaa tu.
Kwani kuna nini?
Aswa, hapo ndo nilikuwa napatafuta. Jana katika matembezi yangu nimepata taarifa kuwa ni mchawi. Sasa nachotaka kujua kama ni ukweli ama hapana.
Kaka, hao ni watu tu. Unajua mtu akikomaa bila kuolewa, watasema tu kuwa yeye ni mchawi.
Sawa. Na kama wewe ni mchawi, achana. Mimi nitakuja kuuza kwa watu wakakuchome moto, na sitajali kuwa wewe ni dada yangu au la.
Basi nikuletee maji ukanywe.
Na mimi unataka kunimaliza? Olewa ujue uchungu wa mwana. Pumbavu mmoja.
Jua ni kali kweli.
Habari urembo.
Salama.
Samahani sister.
Bila samani.
Kwani kuna mtu ulikuwa msubiri hapa?
Hapana, nafuta upepo tu kakaangu. Kuna sehemu nilikuwa naelekea, lakini jua imenipiga. Sasa ikanibidi nipumzike hapa kidogo.
Oh, kwanza samahani kwa usumbufu.
Zungumza, usijali.
Ah, unajua sister, ni muda mrefu nilikuwa kufuatilia, lakini sikupata muda kukuongelesha. Sasa niliona siwezi kuwa na kidonda moyoni mwangu, ningeweka iko mbele yangu hapa. Kwanza sisi tangu nilipokuona nilitokea kupenda sana. Unaonaje, ningekuwa mahusiano wewe?
Nitakupa jibu siku nyingine tukipatana.
Sawa, bye. Tupatane kunako majaliwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Haya.
Bye bye.
Kwa uwazi wake. Mimi nakuamini kama unaniamini sitakuangusha hivi. Umeniumiza. Pole rafiki yangu. Ah, Sauda, mi sioni kama nitamaliza shule.
Hapana, usiseme hivyo. Jipe moyo na bidii kwenye masomo yako.
Du, kwa hii kazi kweli kakaangu anaifanya, ndio hainipi moyo kabisa wa kusoma.
Unajua Douglas, kwenye maisha kuna kupanda na kushuka, hilo lisikupotezee muda. Kuna siku na sisi tutakuja kuwategemea wewe.
Asante rafiki yangu kwa ushauri wako mzuri.
Sawa, na mimi naishia hapa.
Basi bye.
Okay, nitakusikia.
Ningemwomba hata tu 20 niende kununua kalindazi.
Wamagota makopo wewe,
Yes.
Fyofyo, unalala hapo unamgojea nani?
Mi napumzika tu. Kusemesha ukweli, nimechoka kutembea.
Ndio ukaona uja kupumzika hapa?
Pole sana mama yangu, kwani kupumzika ni makosa?
Pole yako mwenyewe, na ukome kuniita mama, na utoke hapa, umenichafulia hata hewa.
Sawa, mi nakwenda, lakini unisamehe kama nitakuwa nimekukera.